Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Naitwa Benson Mwanza, na hilo ningependa tu tuweze kujua ukweli, kujua ukweli kupitia maarifa, na kujua ukweli kupitia maarifa, maarifa ya jinsi unavyomwelewa Mwenyezi Mungu. Na ningependa tuweze kusoma katika kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 9 pale. Ukipata wakati utasoma kile kifungu chote. Inasema hivi: katika mlima mtakatifu wa Mungu hakutakuwa na madhara wala uharibifu, maana kumjua Mwenyezi Mungu kutaenea pote nchini, kama vile maji yajaavyo baharini. Katika mlima mtakatifu wa Mungu hakutakuwa na madhara wala uharibifu, maana kumjua Mwenyezi Mungu kutaenea pote nchini, kama vile maji yajaavyo baharini. Unaposoma kile kifungu chote inazungumzia kuhusiana na ufalme wa amani. Na ufalme wa amani, awali nilikuwa nimekuelezea kuhusiana na ufalme wa Mungu na ambao umejengwa ndani yetu. Wakati unampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale ufalme wa Mungu unajengwa ndani yake unapozitii zile sheria zake. Na hapa unaona anazungumzia kuhusiana na ule wakati hakutakuwa madhara, hakutakuwa uharibifu, lakini maarifa yake Mwenyezi Mungu yataenea kote duniani. Maarifa yake Mwenyezi Mungu ni kulijua neno lake, maana lile neno ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, na unapolijua utakuwa na maarifa kuhusu lile neno, na ambalo ni neno tunastahili kulifuata wakati tunapookoka. Kwa hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, pale yale maarifa yatakuwezesha kuishi maisha na ambayo yanayostahili, itakuwezesha kuishi maisha na ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, na utaelewa mambo mengine ambayo tutukia kama wanadamu na ambao tumeokoka. Utatambua ya kwamba si mapenzi ya Mungu, mengine ni kwa sababu hatujakuwa na maarifa ya Mungu. Kama vile neno linatuelezea, wakati ule wakati maarifa yake Mwenyezi Mungu yatakuwa yameenea kote duniani, hakutakuwa na uharibifu, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na yale mambo yote na ambayo tunaona yanatusumbua. Lakini na hata sasa hivi tunaweza pitia katika hii hali, maana ufalme wa Mungu unajengeka ndani yetu. Nikuonyeshe mtu mmoja kwenye Biblia na ambaye alielewa Mungu zaidi, yani alikuwa na maarifa ya Mungu ni nani, alikuwa na uelewa wa Mungu ni nani kwake, na nazungumzia Paulo. Unaposoma pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale sura ya 28 pale hadi 27 hadi 29, pale unaona Paulo wanakuwa safarini kuelekea Rome, na pale wanapokuwa safarini walikuwa kwenye boti na walikuwa abiria wengi, na pale kwenye ile safari kunakuwa na mawimbi kwenye bahari, na lile boti linagongwa na mawimbi na lile boti linaharibiwa, lakini pale wale watu walikuwa katika ile mashua wanaokolewa, wanaogelea hadi kisiwa cha Malta. Na pale walipofika wenyeji wa kile kisiwa wakawakaribisha, wakawekea moto waote. Na walipokuwa wanaota moto, Paulo alipokuwa anachochea ule moto, niseme vile, yani anaweka kuni moto wake vizuri, nyoka ikatoka kwenye ule moto na ikamuuma. Na pale wanakijiji wakaangalia, wakajua basi hapa mambo yamekwisha, huyu jamaa ameepuka kifo kwenye bahari, sasa kifo kimemfuata hadi katika nchi kavu, ndo sababu nyoka inamuuma. Walitarajia ile sumu itaadhiri Paulo ama itamuaffect na akufe, lakini haikuwa hivyo. Angalia, Paulo anatikisa ile nyoka inaanguka, na wanashtuka sana, wanaanza kumuita kamungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Paulo alielewa kwamba ana Yesu Kristo ndani yake, na Biblia inatuambia kwamba anaye Yesu Kristo aliye ndani yetu ni mkuu zaidi kuliko aliyo katika hii dunia. Na wakati Yesu Kristo anapojenga ufalme wake ndani yetu, hakuna chochote kile na ambacho kitatuweza. Kumbuka anawaambia mtakunywa sumu na hamtakufa, yaani mtakanyanga nzige, scorpion. Haya ni mambo hatari, lakini Yesu Kristo anapokuwa ndani yako mambo mengi utayafanya. Kwa hivyo ni vizuri ujielewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapojielewa utafanya mambo yanavyostahili. Unapokuwa na maarifa yake Mungu ndani yako utafanya jinsi neno la Mungu linakuelekeza na utaangamia. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujalisoma neno la Mungu na kuelewa ni wewe ni nani katika ufalme, na kuelewa kwamba Yesu yuaishi ndani yako. Kwa hivyo kuna mambo na ambayo hayatakuweza. Siku ya leo barikiwa ni hayo kwa siku ya leo. Naitwa Benson Mwanza, asante kwa kuendelea kusubscribe kwa hii YouTube channel Benson Mwanza. Barikiwa.